Unaweza tuambie umekuja kufanya nini Kenya this time?
Kwanza nimekuja hapa ni nyumbani pia kwa sababu mashabiki zangu wengi na
Mashabiki ndio hao.
mashabiki zangu wengi wanaonisupport wanatokeaga sana Kenya. Kwa hiyo hapa nyumbani. Pili nimekuja kesho na show Lodwar, kwa hiyo nimekuja kuwaburudisha pia mashabiki zangu kuwapa wanachostahili.
Ah, karibu sana. So, ulikuwa na Yamoto Band, but sasa uko solo na umekuwa very successful kama solo artist.
Yeah.
What do you think imekufanya ukuwe successful? Because kuna watu hutoka kwa group alafu wanajipata hawawezi nini kwa mziki.
Mimi naamini kwanza heshima na kile ambacho unachokifanya ukaamini kama kinaweza kuwa, unaweza kufanikiwa. Cha pili, cha kwanza kabisa mtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho unakifanya. Yeah. Alafu cha pili ndio hiyo heshima. Cha tatu juhudi na kuonesha nini unataka kufanya na wapi unataka kufika. Niko tu. Yeah.
Yeah. Sasa unasema Kenya ni nyumbani.
Yeah.
Umefanya ngoma na Bahati, si ndio?
Yeah.
Kuna any other artist wa Kenya mwenye unafikiria kufanya mziki naye ukiwa hapa nyumbani? Oh, Chile.
Tayari nishafanya na Otile Brown, ngoma iko njiani.
Ah, iko njiani?
Yeah.
Okay, tutaingoja.
Lakini pia na wish nifanye na Nyashiki.
Nyashinski, ehe.
Wasanii wengi wa Kenya nawapenda, wakina Willy Paul. Yeah.
Do you know what, eh? Do you know
Mimi nawapenda wasanii wote wa Kenya huko.
what I'm going to do? Juu hao mafans wanaonekana wanataka kukuongelesha. Kuna mtu anataka kuuliza Aslay swali. Nani anataka kumuuliza? Kuja, nani anataka kumuuliza swali? Come, come.
Niliona kakangu show fulani huko Tanzania akimwagia mashabiki pesa. Niko napenda atumwagie pesa pia hapa.
Hiyo si swali.
Ningependa
Sasa uko na accent ile ya Tanzania ile.
kuuliza hivi. Je, ungetaka kufanya mziki na Munjure pale pale?
Okay, wacha let me explain. Munjure ni mtu wetu wa 10 over 10 na ni msanii pia, si ndio?
Yeah.
Munjure, if you are given the opportunity to do a song with Aslay, ungeimba juu ya nini?
Mimi ningeiba kuhusu wasichana. Mimi napenda ku appreciate wasichana, kwa hivyo ningepewa opportunity na Aslay, ningewa appreciate.
Sawa, asante Munjure. Aslay, usijali, usiwa mind, ni mafans.
Hamna, siwezi kwa. Mimi nawapenda sana.
Yes. Sasa nikuulize, uko signed na lebo yoyote, uko independent, ungependa kusign na Wasafi ama lebo kama hiyo, ama plan yako ni gani?
Kwanza sasa hivi naangalia sana kimataifa kwa sababu tayari nyumbani nimepaweza na sehemu yote naweza nikafika. Kwa hiyo niko kwenye lebo ya King Empire. Nafikiri Sheta yupo hapa, mtakuja baadaye kumuuliza maswali mengine ambayo anayajua mengi sana. Pia management yangu ipo hapa. Nafikiri tukipata wasaa mzuri wa kukaa vitaongelewa vingi sana, lakini sasa hivi bado sijaambiwa niongee nini kinachofuata. Kwa hiyo tunaangalia kimataifa, nafikiri makubwa sana mtakuja kuyaona hapo mbele.
Okay, kulikuwa rumor fulani nilisikia time fulani, huu msanii anaitwa Nandy, that mlikuwa mna date, that you were dating Nandy. Hiyo ilikuwa ukweli ama
Amna, yule msanii mwenzangu na tulikuwa kwenye kazi, tunafanya kazi tu za kazi.
kazi tu?
Yeah.
Kazi tu. Na uko na ngoma mpya Ambayo utatuperformia sahi?
Na ngoma mnaijua? Na ngoma yangu inaitwa Kwatu, nimeitoa kama wiki moja nyuma hivi.
Okay.
Yeah.
So unaweza tuperformia sasa hivi.
Haya, nitapafumia.
Sawa, one more time for Aslay.
Here's another one.